Kuanzia tukiangalia kwamba asasi za kiraia ni miongoni mwa wadau muhimu wa utekelezaji wa shughuli za maendeleo hapa Zanzibar, na jambo hili limekuwa likitamkwa katika Dira ya Maendeleo ya 2020 pamoja na mikakati ya miaka 5 iliyokuwa ikitumika kutekeleza dira hiyo. Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo wa asasi za kiraia, basi inaonekana kwamba zinahitaji kusimamiwa ili ziweze kufanya kazi zao ipasavyo. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa kukifanyika zoezi la usajili, kwa jina jingine registration, ili kuweza kupata taarifa za asasi ambazo ziko hai na zile ambazo zinatekeleza wajibu wake kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini katika hatua ya awali kwenye hilo zoezi la kufanya usajili ilikuwa kukitumika njia ya mtandao. Hata hivyo, mwitikio wa asasi katika zoezi hilo ulikuwa ni mdogo, na hii imetokana na sababu mbalimbali ambazo nyingine asasi ziliweza kuzimudu na nyingine zilikuwa nje ya uwezo wao. Lakini ili kuweza kujua hali halisi ya hili zoezi la usajili, ANGOZA imeona kuna haja ya kuweza kufanya tathmini na kuweza kupata maoni ya asasi za kiraia ambayo yataweza kusaidia uboreshaji wa zoezi hili. Labda tunaweza kujiuliza ilikuwa ni nini madhumuni ya tathmini hiyo? Kiujumla, madhumuni ya kufanya tathmini hiyo ni kuweza kujua hali ya mwitikio wa asasi za kiraia katika zoezi hili na kupata maoni yao ambayo yatasaidia katika kuboresha zoezi la usajili kwa ujumla. Je, kuna haja gani ya kuweza kufanya hii tathmini? Kwanza, asasi za kiraia ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa karibu sana na serikali katika kutekeleza sera, mipango na mikakati mbalimbali kwa dhamira ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa mfano, tunaweza kuona kwamba hivi karibuni Tume ya Mipango ilikuwa ikifanya mapitio ya Dira 2020 na baadaye kutunga dira mpya ya 2050. Na kwenye mchakato huu kulikuwa na kamati mbili ambazo ziliundwa. Kamati moja ilikuwa ina kazi ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa Dira 2020 na nyingine ilikuwa na kazi ya kuweza kuandaa dira mpya ya 2050. Na katika kamati zote hizi mbili tunakuta kwamba wawakilishi wa asasi za kiraia ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hizo. Aidha, katika mabaraza ya wadi na kamati za mashauriano za shehia, asasi za kiraia ni miongoni mwa wajumbe wa mabaraza na kamati za mashauriano ambazo zina majukumu muhimu katika kupanga na kutekeleza shughuli za maendeleo katika ngazi husika. Kutokana na umuhimu huo, ANGOZA imeona kwamba kuna haja ya kufanya tathmini katika zoezi hili kabla ya hatua za kisheria hazijachukuliwa kwa asasi ambazo zitashindwa kufanya usajili. Lakini pia ikumbuke kwamba miongoni mwa asasi ambazo hazijafanya usajili ni wanachama wa ANGOZA, na kufutwa kwa asasi hizi inaweza ikaiathiri ANGOZA. Hivyo basi, ANGOZA inaamini kwamba tathmini hii itaweza kutoa hali halisi ya zoezi la usajili na maoni yatakayopatikana yataweza kufanyiwa kazi na kupelekea kuwepo kwa mwitikio mkubwa wa asasi za kiraia katika zoezi la usajili. Je, mchakato huu wa tathmini ulikuwaje kuwaje? Yaani ulifanyika vipi? Kiufupi, mchakato huu ulifanyika kwa kutumia njia ya usambazaji wa madodoso kama ilivyosemwa na mwenyekiti katika jumuiya zote za Unguja na Pemba. Dodoso hilo lilikuwa na mkusanyiko wa maswali mbalimbali ambayo jumuiya husika zilitakiwa kutoa majibu. Maswali haya yalikuwa yamejigawa kwenye aina mbili. Kuna sehemu ambayo ilikuwa inawahusu wale ambao wamejisajili, lakini pia walitakiwa watoe changamoto ambazo wamezipata kwenye kujisajili pamoja na maoni yao juu ya hili zoezi zima la kujisajili upya. Na sehemu ya pili ilikuwa inahusu na wale ambao hawakuweza kufanya usajili na vikwazo ambao vimewakuta au vilivyowazuia, lakini pia na maoni yao na mapendekezo ambayo wanahisi yatahitajika kufanywa kazi. Aidha, mchakato huu wa tathmini ulishirikisha asasi 100 ambazo 45 zilikuwa ni kwa upande wa Pemba na 55 kwa upande wa Unguja katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Mchakato huu pia uliweza kufanikishwa na baadhi ya wajumbe wa kikundi kazi ambao ni working group members waliokuwa hapa pamoja na wafanyakazi wa ANGOZA ambao waliweza kushirikiana katika kuzifikia asasi husika na kuzifanyia usaili kwa kutumia madodoso husika. Baada ya kufanyika kwa mchakato huu wa tathmini, matokeo yalipatikana, baadaye ikaandikwa ripoti. Na kwenye ripoti hiyo kulikuwa na matokeo yafuatayo.
Kwanza kulikuwa na kipengele cha hali ya usajili mpya wa asasi, kwamba zile asasi za kiraia walikuwa wanaulizwa, je, tayari umejisajili tena kwa mara nyingine ama la? Na majibu yake ni kwamba asilimia 77 ya asasi ambazo zilizotoa majibu zilikuwa bado hazijafanya usajili huo, na asilimia 23 ya asasi wao ndio ambao wamefanikiwa kufanya huo usajili. Kwa hiyo kiujumla, kwenye kipengele hiki tunaweza kuona kwamba bado kuna idadi kubwa ya asasi ambazo hazijaweza kufanya huu usajili kutokana na sababu mbalimbali ambazo tunaweza kuziona huko mbeleni, na asilimia 23 tu ndio ambao wameweza kufanya usajili. Kipengele kinachofuata ni kuangalia muda ambao walitumia wale ambao wamewahi kufanya usajili. Sawa, wamefanikiwa, lakini je, walitumia kipindi gani mpaka wakafanikia hili zoezi? Na matokeo yanaonyesha kwamba kuna asilimia 7 ambazo wao waliweza kutumia wiki moja tu kufanya usajili. Asasi 4 wao walifanya kwa kutumia wiki 2, 7 nyingine wao walifanya kwa mwezi mmoja, na asasi 3 wao waliweza kukamilisha kwa muda wa miezi 2. Asasi moja wao walikamilisha kwa miezi 6 na nyingine moja walifanya kwa miezi 4. Kwa hiyo kiujumla tunaweza kuona kwamba kuna utofauti wa muda kwa wale wana asasi ambao 23 waliofanikiwa kufanya ule usajili. Wamefanikiwa lakini hawakuwa kwenye interval ambayo iko sawa. Inategemea na capacity ya organization au na vikwazo vingine. Kipengele cha tatu kilikuwa ni changamoto ambazo wamezipata wale ambao wameweza kujisajili kwa mara ya pili. Na asilimia 35 kwa vizuri wao hawakuwa na changamoto kwa upande wao. Usajili waliona uko vizuri, hawakuwa na changamoto wowote. Asilimia 13 wao ambao ilikuwa ni kama asasi tatu hivi waliona kwamba wao changamoto ilikuwa ni urasimu, ile kwenda kurudi nenda huku, process ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni kama tatizo. Asilimia 2 wao waliona kutokuwa na uelewa au elimu juu ya mfumo wa usajili imekuwa ni changamoto kwao. Walikuwa wanafanya lakini ile elimu ilikuwa si ya kina kwao. Na asilimia 1 wao waliona upatikanaji wa viambatanisho, kwamba kwenye ile process ya kujisajili walikuwa wanaambiwa lete hiki, fanya hivi. Kwa vile hivi walivyoona kwamba ni tatizo kwao. Kwa mfano tulipokuwa tunapeleka madodoso, wengine walikuwa wanasema kwamba kwetu sisi kupeleka audit report ilikuwa ni vigumu kwa sababu fedha za kumtafuta mtu tukapata hiyo report hatuna, kwa hiyo inakuwa ni kikwazo. Lakini pia asilimia 22 wao waliona kwamba ile huduma nzima haikuwa rafiki kwao, na asilimia 17 wao waliona masharti ni magumu, kwamba fanya hivi fanya hivi, kwao ilikuwa ni vitu vigumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kila jumuiya iliweza kupata aina ya changamoto yake, ingawa mwishoni iliweza kufikia manufaa au kukamilisha ule usajili wenyewe. Je, hao ambao wamejisajili tayari walikuwa wana maoni gani? Maoni ambao wameweza kutoa ni kwamba kuna asilimia 9 walisema kwanza kuna haja ya kuwa na elimu kwa jumuiya. Ingawa wamefanya lile zoezi, lakini ni muhimu kwa asasi za kwa ujumla kuweza kupewa elimu juu ya usajili huo, kwa sababu wameona kwamba kwenye ile process kuna vitu ambavyo lazima mtu afanye nini, avijue ili aweze kukamilisha kwa haraka. Lakini pia kuna asasi moja imesema kuwe na uboreshwaji wa mfumo, kwamba sawa mfumo upo lakini unahitaji maboresho. Na asasi moja nyingine ilisema kwamba kuelezwa kwa viambatanisho vyote kwenye mfumo wa usajili. Kwa hiyo unakuta mtu anajisajili halafu anaambiwa leta hiki, lakini hajui mpaka mtu usajili au kabla ya kuanza mimi niandae nini na nini ili nikienda kule niwe nimekamilika, nifanye nimalize. Asilimia 1 nyingine wanasema suala la usajili na uhakiki yawekwe tofauti. Kuna wengine wameona kwamba unapoenda kufanya usajili imekuwa kama unaanza kujihakiki kwanza, yani kama jumuiya. Kwa hiyo walikuwa wanaona kwamba haya masuala bora yawekwe tofauti, yatenganishwe. Asasi tatu wao waliona kuondoshwa kwa masharti yasiyokuwa ya lazima. Asasi mbili wanaona ANGOZA isaidie jumuiya ili ziweze kupata usajili, na asasi sita wao walikuwa hawakutoa maoni yoyote. Hawa ni kati ya wale 23 ambao walifanikiwa kufanya usajili. Kwa upande wa pili ni kwa wale ambao hawakuweza kufanya usajili. Kwa hiyo tunaangalia zile sababu ambazo ziliwazuia kutokuweza kufanya ule usajili wenyewe. Tukiangalia kwenye matokeo yetu tunaweza kuona kwamba asilimia 4 ya asasi wao hawakuweza kufahamu jinsi ya kutumia mtandao. Wao walikuwa na tatizo la utumiaji wa mtandao.
Na 1% wao hawakuwa na huduma ya mtandao, kwamba wao unaweza kukuta mtu anajua kutumia mtandao lakini ile huduma yenyewe kabisa ya kuweza kukamilisha hilo zoezi hana. Lakini asilimia kumi na, I mean, watu 19 ambao ni asilimia 25 wao waliona taratibu hazifahamiki. Wanafanya ule usajili lakini taratibu hazifahamiki. Kwa unakuta mtu anaacha kabisa, anasema mtu wenyewe huelewi, anaacha, au mwingine hata kama anajua lakini hazijui zote. Lakini pia kuna ambao asilimia 41 walisema mfumo kwao haukuwa rafiki, na asilimia 29 wao wanasema hawakuwa na vielelezo vinavyohitajika. Kwa hiyo kiujumla, tukiangalia vikwazo hivi tunaweza kuona kwamba sababu ambazo zimewapelekea hizi asasi zisiweze kujisajili zina mbari, zinatofautiana kutoka asasi moja kwenda asasi nyingine. Kipengele kinachofuata ni mapendekezo kwa wale ambao hawajajisajili. Sawa, walikuwa wana vikwazo. Kwa hiyo wana mapendekezo gani? Asasi mbili wao waliona bora kuwa kunaondoshwa maslahi binafsi. Wao walipokuwa wanafanya hiyo process waliona hili jambo. Asasi tano wao waliona kwamba matakwa yote yao yameainishwa kisheria. Kama kinahitajika hiki basi kiwe kimeainishwa kwenye kisheria. Asasi 12 wao waliona kuwepo kwa elimu na mafunzo elekezi juu ya taratibu za usajili mpya wa asasi. Na asasi 17 wameona kuondoshwa kwa masharti magumu kwa jumuiya. Na asasi 11 wameona bora kuwe kuna kuongezwa kwa muda wa kujisajili. Asasi 8 wameona kuboreshwa kwa mfumo wa mtandao. 3 wao wameona kupunguzwa kwa urasimu, na asasi moja imeona ANGOZA isaidie asasi zipate usajili kwa wakati. Kwa hiyo miongoni mwa wale watu 77, 59 waliweza kutoa maoni hayo. Kwa upande wa maoni kiujumla, kwa wale ambao hawakuweza kufanya usajili juu ya zoezi hili la kufanya usajili, je, wao walisemaje? Kwa ujumla maoni yao yalikuwa kama ifuatavyo. Asasi nne wao walisema kwenye hili zoezi linapokuwepo ni vizuri kuwa kuna uwazi kwenye huo mfumo, kwamba anapoenda kujisajili basi ajue tangu mwanzo kwamba mimi nitaanza wapi, nitamalizia wapi, na kama kuna cha kutaarifiwa basi ataarifiwe mapema, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema ameanza kufanya usajili lakini hajamaliza, akafikia katikati, alafu akaambiwa atajulishwa, lakini mpaka leo bado hajapata majibu yoyote. Asasi 8 wao wanasema kupunguzwa kwa masharti, wao waliona masharti ni magumu. Asasi 3 wao waliona muda wa usajili mpya ufanye nini, uongezwe. Na asasi 4 waliona taarifa za msingi za asasi ziwe chache. Kwao wameona kwamba zile taarifa ambazo zinatakiwa ni nyingi na kuzipata inakuwa ni taabu. Kwa hiyo wakaona bora zipunguzwe ziwekwe zile za msingi. Na asasi 13 wao wamesema kuwepo kwa mafunzo elekezi juu ya usajili mpya kwa ZAKI. Kwa hiyo wanataka wajue ukoje huu usajili. Asasi 2 wao wanasema viambatanisho vinavyohitajika katika usajili viwe ni vile vilivyomo katika sheria. Na asasi 15 wanasema huduma iwe rafiki kwa wanajumuiya. Asasi 2 walitaka kuangalia usajili uliopita wa jumuiya ziingizwe kwenye usajili wa awali, kwamba wale ambao wamesajili mwanzo wajaribu kuangaliwa ili kama wana vigezo wanafaa basi waingizwe kwenye huu usajili wa pili. Na asasi 17 wao walikuwa hawakuwa na maoni yoyote kwa wao. Asasi 9 wao wamesema zoezi kwao lilikuwa ni zuri kwa maendeleo ya asasi kwa muono wao walivyokuwa wanasema. Ujumla mapendekezo kwa ofisi ya msajili. Tumejaribu kuangalia yale maoni yalivyokuwa yanaelezewa, mapendekezo pamoja na changamoto. Tukajaribu kuweka baadhi ya mapendekezo, ingawa tunaweza kuongeza na mengine, haya sio ya mwisho, lakini haya ni yale baadhi ambayo tumejaribu kuyaweka. La kwanza linasema kuna haja ya kuelimisha asasi za kiraia. Haya ni mapendekezo kwa ofisi ya msajili. Kuna haja ya kuelimisha asasi za kiraia juu ya zoezi la usajili na umuhimu wake kwa asasi ili waelewe na hatimaye kutoa ushirikiano, kwa sababu unakuta mwingine kwa vile haelewi, hana elimu, anaacha kufanya hilo jambo, hatoa ushirikiano wowote. Ya pili ni kwamba kwa vipengele vinavyohitajika kukamilishwa ni vingi, kuna haja ya kufanyia mapitio ili viweze kupunguzwa na kubaki vipengele muhimu tu. Kama tulivyoona kule, tuliona kwamba wengine wanasema vielelezo ni vingi, masharti mengi, kwa hiyo walitaka vipunguzwe vile vipengele, viwekwe vile vya msingi tu ambavyo vitahitajika. Lakini pia kwa vile tathmini imeonyesha kuwa idadi kubwa ya asasi za kiraia bado hazijakamilisha zoezi la usajili mpya, inashauriwa kuwa ni vizuri kwa ofisi ya mrajisi kuziruhusu asasi za kiraia kujisajili bila kikomo cha muda. Na ya mwisho, kwa upande wa ofisi ya msajili, kuna haja ya ofisi ya mrajisi kutoa msaada wa karibu kwa asasi za kiraia wanapofanya harakati za kujisajili ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la kujisajili upya. Mapendekezo kwa ANGOZA pia yaliweza kuonekana.
ANGOZA iorodheshe asasi wanachama wake ambao hadi sasa hazijafikia zoezi la usajili na baadaye zitoe usaidizi kwa yale mambo yaliyo ndani ya uwezo wake na kutoa elimu kwa asasi za kiraia juu ya sheria na kanuni za asasi za kiraia ili ziweze kuzifanyia kazi na kuepuka kufutwa usajili wao. Mapendekezo kwa wote, ofisi ya msajili wakishirikiana na ANGOZA wafanye ufuatiliaji wa asasi za kiraia ili kuzijua zilizo hai na zile ambazo zinahitaji usaidizi ili kufanikisha usajili wao, lakini pia kuandaa utaratibu wa pamoja na kuelimisha asasi za kiraia katika masuala ya sheria na taratibu. Na tatu, Mrajis pamoja na ANGOZA wafanye mapitio ya miundo ya asasi za kiraia ili kuondosha mkanganyiko wa kisheria ya miundo ya kitaasisi za kibiashara ambazo ni business entity, mfano kama vile partnership, kampuni na NGO. Kwa sababu kwenye baadhi ya NGO au asasi ambazo tumeenda kuzitembelea na kupeleka haya madodoso, unakuta mwingine ile jina lake la ile asasi yake kama imeingiliana na mambo ya partnership, mambo ya business, lakini inasajiliwa pale pale. Asanteni, naomba kuwasilisha.